Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, leo na ripoti kutokea Kariakoo. Kama nakumbuka, siku kadhaa zilizopita soko la Kariakoo liliungua moto na tuliripoti kwa undani kuhusiana na taarifa hiyo. Na leo tumerejea tena Kariakoo na ni kutokea hapa Rungwe Hoteli ambako kumeshuhudiwa ajali ya moto, lakini umefanikiwa kudhibitiwa kwa juhudi za jeshi la zimamoto pamoja na wafanyakazi wa hoteli na wananchi wengine ambao wako maeneo haya.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Ombeni Mleli. Niko kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala. Tulipata wito wa moto wa nyumba ambapo nyumba ni gorofa. Na gorofa yenyewe ikiwa ni Rungwe Palace Hotel, mtaa wa Narung'ombe na Livingstone, karibia na msikiti wa Mtoro. Tulipata taarifa majira ya saa 6:13, tukaondoa gari yetu saa 6:14 na tukafika eneo la tukio saa 6:18. Tulifika eneo la tukio, kweli moto tuliukuta, na moto ulikuwa katika floor ya 6. Ulikuwa unaungua katika floor ya 6. Tulianza jitihada pale pale za kupambana na moto huu ili kuhakikisha kwamba hauenei na kusababisha madhara katika maeneo mengine tofauti na eneo ambapo moto ule umeshika pamoja na majengo ya jirani na kuleta madhara kwa binadamu. Tulipambana kuzima moto ule pale ambao ulikuwa unawaka upande wa store ambao umeweka vitu vyao mbalimbali pamoja na mitambo mitambo fulani kama ya ITIT. Tulipambana na moto huo na tulifanikiwa kuuzima, ingawaje moto ulikuwa na ukali kidogo fulani, lakini tulijitahidi, tuliuzima na tunashukuru Mungu tulipata sapoti kubwa sana kutoka kwa wenzetu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni pamoja na mkoa wa Temeke. Walikuja pale, kwa hiyo tukaongeza nguvu kwa kiasi kikubwa, tukapambana na moto ule pale na hatimaye majira ya saa 8 tukawa tumefanikiwa kuzima moto ule kabisa katika eneo lile pale.
Natamani kufahamu mbinu mlioitumia kuuzima moto. Nimefika pale ni floor ya 6. Natamani kufahamu mlitumia kwa kupitia ndani au mlitumia winch kwa kupitia kwa juu mkawa mnarusha maji kutokea kwa nje?
Tulitumia njia ya ndani katika zile ngazi za kupandisha juu, kwa sababu jengo lile halina mfumo ule wa stand pipe system, zile dry riser au wet riser. Kwa hiyo tulitumia mfumo wa kupandisha hose zetu kutandaza na kufika eneo la tukio katika gorofa ile ya 6 na kuanza kukabiliana na moto ule pale. Ndio.
Na mpaka sasa kuna taarifa zote labda za majeruhi, na kwa jinsi ulivyoangalia pale kuna mali zote zimeteketea?
Tulifika eneo lile pale, kama ni mali zilizoteketea, mali zilizoteketea ni zile ambazo ziko katika chumba kile pale ambacho wanatumia kama store, wameweka vitu vyao mbalimbali. Zile pale ziliteketea. Pamoja tu na kwamba moshi pia uliathiri katika maeneo ya kordo, lakini kwa upande wa majeruhi tulifanikiwa kuokoa watu watano. Lakini katika watu watano hao watu wawili ndio walioathirika. Mmoja alikuwa amekatwa na kioo kidogo upande wa mkononi, na mwingine alikuwa ameathirika na moshi kwa sababu alikuwa katika floor ile ya kati ya floor ya 5 ya 6. Kwa hiyo alikuwa kwenye floor ile, lakini tulifanikiwa kuingia ndani na kufanya evacuation na kumtoa mtu yule pale. Vijana wetu walipambana na kutoka naye ndani na kumshusha upande wa chini, kwa sababu pia vijana wanasema hatihati ilikuwepo ule mtu, watu walikuwa wanamuona kwa upande wa nyuma kwenye dirisha. Kwa hiyo tulifanikiwa kupambana, tukaingia, tukafungua mlango ule pale, wakatoka naye na watu wengine ambao walikuwa juu na kuwaokoa. Kwa hiyo watu hao wawili ndio wameathirika kwa namna moja au nyingine, lakini tuliwashusha chini na kuhakikisha kwamba wanaenda hospitali. Polisi waliwachukua pale na kuwapeleka kituo cha kuwapeleka hospitalini. Kwa sababu tulikuwa busy na tukio, waliwachukua na kuwapeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na kwenye ile floor chumba ambako moto umeanzia wanasema ni store au kulikuwa na matumizi mengine kwa maana ya chumba cha kulala?
Kile sio chumba cha kulala. Kwa upande wetu sisi tunasema ni chumba cha store kwa sababu kulikuwa na vitu vitu vingi vingi mbalimbali. Ingawaje wanaweza kuwa na neno lingine la kuita kama ni sehemu fulani, lakini kwa sababu kulikuwa na vikorokoro vingi, sisi tumeitem kama ni store. Na wenyewe walituambia kama ilikuwa inatumika kama store, walikuwa wameweka mitambo, nadhani ni masuala ya seva zile kama IT, lakini walikuwa wameweka na vikorokoro vingine vingi vingi. Kwa hiyo kulikuwa na mizigo mingi, na unaona moto katika eneo ile ulishamiri kwa kiasi kikubwa.
Chanzo cha moto huu ni nini?
Ni vigumu kusemea chanzo cha moto huu kwa sasa hivi kwa sababu tuna timu yetu itaenda kwa kufanya swala zima la investigation. Watakaokamilisha swala zima la investigation ndio tutajua kwamba chanzo ni kitu gani. Ndio.
Asante sana.
Asante, asante.